Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu ni kuhabarishe habari za kimichezo ambayo yaliyoweza kutokea kwa hivi punde kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa kuelekea mchezo wa kesho ya watani wa jadi kati ya Simba na Dar es Salaam Young African, mchezo ambao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao unaenda kutarajiwa kuchezwa hapo kesho majira ya saa 11 kamili za jioni. Lakini hali halisi ya uwanja mpaka hivi sasa bado ikiendelea kuwa mbaya zaidi, huku mvua za hapa na pale kuendelea kunyesha hapa Dar es Salaam. Hizo mvua zimeweza kuathiri uwanja huo na kuonekana kwa kujaa maji kutokana na miundombinu ya uwanja huo. Kama unavyoitazama hiyo picha inayotembea hapo, ni uwanja wa Benjamin William Mkapa ukiwa umejaa maji, na kati kesho ndio siku maalum ya kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 11 kamili za jioni. Lakini kwa hivi sasa tu taarifa zilizoweza kutufikia kuhusiana na uwanja wa Benjamin William Mkapa kujaa maji, na mpaka hivi sasa bado uongozi au wenye mamlaka ya kusema kwamba uwanja huo huende ikawa usitumike siku ya kesho kutokana na kujaa maji katika uwanja huo. Juhudi bado zikiendelea kufanywa na uongozi wenye mamlaka husika ya uwanja huo. Na vipi kuhusu je, uwanja ukijaa maji, utaratibu wa kuchezwa mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara utaendelea kuchezwa au kama watafanya mbinu mbadala kuelekea kwa kutoa maji hayo katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa. Kwa upande mwingine, vikosi vya timu zote mbili kati ya Simba na Dar es Salaam Young African wao wakiendelea kujiimarisha na kuwa tayari kwenda kuvaana hapo kesho majira ya saa 11 kamili za jioni. Kwa upande wa kocha Robertinho Oliveira, yeye alisema kwamba baada ya kufanya mkutano na waandishi wa habari kuhusiana kuelekea mchezo wa kesho hapo majira ya saa 11 jioni, kocha Robertinho amesema kwamba yeye kwake binafsi hana hofu kabisa ya kukutana na mtani wake, ama yeye hana wala presha ya kukutana na mkubwa mwenzake, kwani yeye ni Brazil, na ukumbuke kwamba nchi ya Kibrazil wao ni miongoni mwa mataifa ambayo wanayo yapenda mpira. Lakini Robertinho amemaliza kwa kusema kwamba anafahamu fika kikosi cha Yanga kina wachezaji wazuri na wenye uhodari, lakini yeye hilo halihofii. Tanzania siku zote inafahamu ya kwamba makocha wa Kibrazil wako vizuri sana kimbinu, kitaktiko na wata kiubora ndani ya uwanja. Amesema Robertinho kwamba yeye ameshawajua Dar es Salaam Young African wana udhaifu gani, lakini pia angependa kusema kwamba yeye yuko bora zaidi, na amesema kwamba yeye ameshajua wachezaji hodari wa Yanga pale eneo la kiungo, na amesema kwamba yuko vizuri na ameshawaandaa wachezaji wake ambao wako vizuri kwenda kuwazuia wachezaji wa Yanga. Lakini Robertinho amemaliza kwa kusema kwamba anafahamu fika kocha Miguel Gamondi ni miongoni mwa makocha bora barani Afrika, lakini yeye ni bora zaidi. Amesema kwamba kumbuka kile ambacho kilichoweza kumkuta kule Tanga katika mchezo wa Ngao ya Jamii, Simba waliweza kupata ushindi wa mikwaju ya penalti huku wakishinda mikwaju minne na Yanga wakishinda mikwaju mitatu. Kwa upande wa kocha wa Dar es Salaam Young African Angel Miguel Gamondi amesema kwamba yeye hana hofu kabisa na Simba, kwani anaijua Simba vilivyo na wala hana hofu kabisa kuhusiana na wachezaji wanaotumikia klabu hiyo ya Simba. Amesema Gamondi kuelekea mchezo wa kesho, kwa maana kwamba yeye ana historia nzuri sana ya Simba, ameshawahi kukutana si chini ya mara tatu na zote ameweza kupata matokeo katika kikosi hiko cha Simba. Mungu tusubiri na tungoje kuona nani ambaye atakayepata ushindi siku ya kesho. Ni yule ambaye atakayezichanga karata zake vizuri, na kesho ndiyo kesho, asemaye kesho ni muongo. Hii ni Ink Media, tupo hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na huku tukiwa tunakukusanyia habari zote zinazotokea katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, huku taarifa zinasema, na kama picha unavyoitazama video hiyo, uwanja wa Benjamin William Mkapa umeshaweza kujaa maji, lakini mpaka hivi sasa uongozi wa Uwanja huu Benjamin William Mkapa, taarifa yoyote bado haijatoka. Je, huo mchezo kesho hupo ama huo mchezo utakuwa haupo? Tusubiri na tungoje kuona. Kama hali ya hewa itaendelea kuwa hivi hivi na mvua kali za hapa Dar es Salaam kunyesha, basi nina imani kwamba bodi ya ligi ikishirikiana na bodi ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, huenda ikawa mechi hii itasogezwa mbele kutokana na hali ya hewa sio nzuri. Hivi juzi kati katika matengenezo ya uwanja, baadhi ya wadau walisema kwamba uwanja Benjamin William Mkapa hauna njia ya kutelemsha maji kutoka katikati ya kiwanja. Je, huo utaratibu wa kutoa maji katika uwanja umeshafanyika? Tusubiri na tungoje kuona, kwa maana kwamba uwanja Benjamin William Mkapa hali inavyoonekana, mchezo wa kesho huenda ikawa sio mchezo ambao utakaoenda kupigwa siku ya kesho, huku uwanja wa Benjamin William Mkapa bado ukiendelea kuwa katika hali isiyofahamika kuhusiana na uwanja kujaa maji na taarifa zikidai kueleza kuhusiana na uwanja huo, kwa maana kwamba utaratibu utaendelea kufanyika baada ya kujaa maji uwanja wa Benjamin William Mkapa. Juhudi za kuyatoa maji hayo, bodi ya ligi ikishirikiana na wamiliki wa uwanja Benjamin William Mkapa, huku meneja wa uwanja huo amesema kwamba wapo tayari kabisa kufanya kwenda kuyatoa maji hayo ili kesho huende kwenda kuchezwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba pamoja na mtani wake Dar es Salaam Young African. Uongozi wa uwanja wa Benjamin William Mkapa wako tayari kabisa kuanza zoezi hilo la kuyatoa maji katika uwanja na huku wakiuweka sawa, kwani uwanja upo katika maendeleo mazuri kwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja, lakini pichi ikionekana imejaa maji. Hii ni Ink Media popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, tu follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media. Bila shaka tembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kwanza kuweta na mpaka hivi sasa bado uongozi au wenye mamlaka ya kusema kwamba uwanja huo huende ikawa usitumike siku ya kesho kutokana na kujaa maji katika uwanja huo. Juhudi bado zikiendelea kufanywa na uongozi wenye mamlaka husika ya uwanja huo. Na vipi kuhusu je, uwanja ukijaa maji, utaratibu wa kuchezwa mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara utaendelea kuchezwa au kama watafanya mbinu mbadala kuelekea kwa kutoa maji hayo katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa. Kwa upande mwingine, vikosi vya timu zote mbili kati ya Simba na Dar es Salaam Young African wao wakiendelea kujiimarisha na kuwa tayari kwenda kuvaana hapo kesho majira ya saa 11 kamili za jioni. Kwa upande wa kocha Robertinho Oliveira, yeye alisema kwamba baada ya kufanya mkutano na waandishi wa habari kuhusiana kuelekea mchezo wa kesho hapo majira ya saa